Zanzibar, haya mambo yote yatakuwa live pale uwanja wa Amani, right? Of course itakuwa ni mapema sana kama umeshapata ticket yako, tunakutana pale na Zuchu Homecoming. So I thought I told you leo tunapiga story na maproducer ambao wamefanya kazi kwa ukaribu sana na Zuchu, wanamfahamu toka ile Zuchu anaanza kurecord ngoma, anaanza kuandika ngoma studio, anaanza kutafuta ideas, inspiration and everything. At the same time pia hao ni maproducer ambao wameweza kushirikiana naye kwa ukaribu. Maybe sometimes wanakesha pamoja usiku wakiwa studio, wanatafuta ideas, wanarekodi over and over again. We got Mr. LG right here pamoja na Tron. Inakuaje?
Kama kaa fresh.
Ushindi ni mwingi, right? Kizazi sana. So nataka tupige story kuhusiana na Zuchu, tumsikie katika upande wakati mnaandaa naye ngoma. Anakuaje mkiwa naye studio?
Zuchu kwanza kabisa niseme Zuchu mimi akijaga studio nakuwa comfortable sana.
Yeah.
Kwaga nakubali sana kwa sababu nikimuonaga naonaga kabisa yani yupogo faster sana.
Mm.
Akikaa dakika 2 anaweza kukwambia nipunguzie sauti ya beat.
Oh yeah.
Mm.
Alafu akaanza kufikiria, alafu aga tu sauti.
Mm.
Anakuwa anafikiria mwenyewe tu feeling gani, anatafuta idea. Naomba headphone hizo. Nampa na mic. Anatia melody. Baada ya dakika 5 dakika 10 anatia maneno. Sasa maneno anatia mimi naona ni makali sana. Naambia Zuchu hii ni kali, tuache bana hii.
Mm. Mm.
Mute kwanza tafuta nyingine. Lakini mimi kwa nyuma bana hii. Hii kali Zuchu tunafanyaje? Kwa mfano kama nyimbo ya Nobody ile Zuchu na Joeboy.
Yeah.
Mm.
Ile nyimbo alianza na melody kali sana na akawa ameandika vitu vizuri sana. Hiyo yote verse naomba uifute nianze upya.
Damn.
Huh.
Ikaona inaeleweka. Kumbe yeye anakuwa anafikiria, anajua kabisa mimi hapa bado sijapata kitu, nikifanya hivi nitapata kitu kikali. So namkubali sana Zuchu, yani anajua.
Na zile ambazo huwa anakuambia uzifute, huwa unazifuta kwa kumridhisha tu pale au huwa unaziweka zile?
Kikweli waga sifuti. Kikweli waga sifuti. Na ndio waga hapo sometimes waga ni mindigi. Kwani ufuti zitakuchanganya, ukimpa mtu wa mix atazichanganya. Mimi natamani nibaki nazo, yeye unasikia mwenyewe kikweli.
Oh yeah.
Na mpaka leo mimi nazo.
Oh yeah.
Watu wengi wanataka kujua pia anayezungumza hapa ni nani, kwa sababu wewe ni producer, watu sio rahisi kuweza kufahamu. So it's better ukaanza okay, like mtu akajua kabisa okay, huyu ni Tron, huyu ni LG hivyo.
Yo. Okay, mimi naitwa Tron, producer kutoka Pluto Republic.
Okay.
Yeah, I already know.
Kali hiyo, Tron hiyo.
Tron kutoka Pluto, yes, nice.
Ile wakati mmefanya Nobody na Joeboy, pia zilikuwaje zile kuweza kumix zile vocals za wasanii wote wawili kwa pamoja?
Yo.
Na nadhani pia ndio ilikuwa kama collab yake kubwa international.
Yeah. Okay, tulianza kwanza tulianza kufanya ile nyimbo tukujua kama tutapata collab.
Mhm.
Zuchu alisema tunaomba nitafutie beat sisi tuue. Nikamtumia beat kama 6. Akasema hii hapa hii kali tutaua. Ilikuwa alinipigia simu jioni akasema jioni nikija sisi tunamaliza. Na kweli jioni akaja studio nikamwekea ile beat, akatia melodies, akaona hii beat ni kali sana tutaua, niamini mimi.
Yeah.
Akaingiza verse, tukapata verse moja. Akaona tuache kwa verse ya pili, nikasikilizisha uongozi. Afu atakachonijibu mimi nitakurudia.
Oh yeah.
Sasa amefika kule, nadhani walimwambia bana hii nyimbo inahitaji collab. Ukipata collab itakuwa noma sana kama itashiba zaidi.
Yeah.
Sasa nadhani Joeboy kipindi hicho alikuwa anakuja Tanzania, nadhani alikuwa na show.
Mm.
Big akamwambia hata Joeboy huwa ana fit fresh. Wakamtumia ile demo verse moja na wakamtumia. Akakubali jamaa. Bana hii tutatisha tutaua. Kwa hiyo tukawa tunamsubiria akija situtishe.
Oh yeah.
But alipofika Joeboy nilipigiwa simu, bana inabidi uje hapa sasa hivi ofisini huko so tumalize verse ya Joeboy.
Mm.
Bahati nzuri bana mimi kiukweli kusikia Joeboy kweli kwangu ilikuwa yani nilichanganyikiwa sana, yani nilipagawa sana, Joeboy anaikole beat yangu leo anaimba.
Tusu.
So Estukiza alikuwepo pia, lakini kiukweli nilikosa confidence, nilikuwa siamini yani.
Do.
Yeah, so ilikuwa Estukiza alinisaidia pale ukaingiza na vocals zile.
Damn.
Mm.
Basi mimi nafurahi sana, ninasali sana.
Mm.
Jamani hii nyimbo mimi ndio nyimbo yangu ya kwanza ujue.
Mm.
Kimataifa.
Hey, ndio
International.
I like that.
nimeanza nayo.
Mr. LG, wewe ndio umefanya Litawachoma, right?
Yeah.
Experience ilikuwaje?
Kwanza Zuchu kama Zuchu, kitu nachopenda kutoka kwake ni passion yake. Anapenda sana kazi yake, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kazi yake. Nakumbuka kuna moment moja tumetoka tumeenda mbali sana kurekodi, tumeenda mbali sana studio, alafu studio yenyewe si haina, unajua studio fulani hivi, tumeenda studio ambayo ni ndogo haina, lakini ikabidi tuende kwa sababu anapenda kazi na tulikosa studio ya kufanyia kazi siku hiyo, ikabidi tuende tukafanye kazi. Yani mtu mwingine asingeweza kwenda, kwa hiyo alienda na tukafanya kazi na tukakesha tukaua.
Oh yeah. Oh yeah.
Pili, napenda sana Licha ya kuwa msanii ni rafiki.
Okay.
Ya mnaweza mkasaidiana matatizo mbalimbali. Yaani unaweza kuwa kama ni ndugu yake vile.
Oh yeah.
Kwa mimi shida zangu nyingi sana, mtu wa kwanza kumfikiria anaweza akanisaidia huaga anakuwa Zuchu. Hata usiku wa manane.
Oh.
Bana mimi kama ngoja niangalie.
Faster.
Akikwambia ngoja niangalie ulichoomba, anaweza kutumia nusu yake.
Miamala hiyo.
Oh yeah, I like that.
Miamala hiyo.
Unajua miamala tena ya, lakini ni mtu fulani ambaye anajua kama mtu ana shida ngoja nimsaidie.
Akiwa studio kunakuwa kuna makosa ya kurecord vocal na nini au inakuwaje? Kwa Tron katuambia kwamba yeye akifika ananyoosha, anapata ideas, baadaye anamwambia futa.
Makosa
Upande wako inakuwaje?
Zuchu alivyo ni kwamba anajikosoa mwenyewe.
I like that.
Uki play beat kwanza anaikariri, anaisikiliza, then anakuambia mute. Kwa anakuwa anatunga huko anajikosoa mwenyewe. Anajikosoa mwenyewe, baadaye anakuambia bana, play beat. Akiimba ujue ameshaimba kitu kimekamilika. Ina maana amefikiria, amejikosoa, kaka kimya, akiimba kinawa kimekamilika.
Huwa inachukua kama muda gani? Yaani hiyo process ya yeye kukaa, kufikiria, kuwaza, kurewrite, I mean kurewrite, kuandika tena.
Afu huwezi amini yuko chap sana kwenye upande wa kuandika. Yuko chap sana. Na unaweza amtumia hata masaa matatu kuingiza vocal. Labda awe ana haraka zake. Ndio bana bado tutamalizia. Lakini kuna nyimbo zingine huaga, mbona kama ingia akilini mnatumia muda mrefu bana, hiyo funga. Haingii akilini. Tutakuja yeah.
Okay.
Mlilink up vipi mpaka kuanza kufanya kazi na Zuchu? Kwa sababu ukiangalia producers ambao tuko nao hapa sio wale wa producer wakubwa kusema labda wameshafanya kazi kubwa. Kwa mfano kama huyu anakwambia yeye collab yake ya kwanza kimataifa ilikuwa ni ya Joe Boy.
Yeah.
So utaona sio producer mkubwa, lakini ni watu ambao Zuchu ameamua kuwaamini na anafanya nao kazi na kazi zinafanya vizuri, zinaenda mjini. Mlilink up vipi mpaka kuanza kufanya kazi na Zuchu?
Mimi Zuchu mara ya kwanza nakutana naye ni alikuja kwa S2Kizzy kuingiza vocal. Mimi nilikuwa pale kwa Zombie kuja kuingiza vocal na Zombie alikuwa busy that day.
Zombie.
Kwa akaniomba mimi nimsaidie kufanyaje kumrekodi Zuchu. Kwa the way tulirekodi akaona kama mbona kama una kitu, nikamwambia mimi mwenyewe pia na tukimaliza hii project na mawe yangu naweza kukusikizisha, unaweza kupata kitu.
Yeah.
Ndo nikamsikizisha sikizisha tukapata litawachoma na mambo mengine yakaendelea.
Tron Mr. LG, Zuchu anarudi nyumbani Zanzibar tarehe 21, burudani kubwa inaenda kufanyika pale. Kitu gani ambacho nyie mnakiona au ni kitu ambacho kwanza Zuchu amewa surprise vile ambavyo mnamuona mkiwa naye studio na akiwa kwenye stage anakuwaje kwa upande wenu?
Kwanza Zuchu mimi namwamini sana. Yaani kwenye stage mara yangu ya kwanza kumuona kwa show ilikuwa ya Mbagala ile.
Yeah.
By the way, Zuchu anapoperform kwenye stage kweli mimi nilishangaa. Tena aliperform nyimbo yangu Sukari.
Yeah.
Nilikuwa nasubiri yani huo muda niangalie Zuchu anafanya kitu gani na nyimbo yangu natengeneza mimi.
Yeah.
Kwa kuona jinsi anavyocheza na anavyoperform na watu wanavyomuitikia. Kiukweli Zuchu yani mimi namwamini sana, yani anaelewa kitu anachokifanya.
Oh yeah.
Yeah.
So
Zanzibar utakuwepo pia.
Zanzibar kiukweli nitaenda.
Oh yeah.
Kwa sababu S2Kizzy aliniambia jiandae, so siku mbili hizi tutaenda Zanzibar.
Wanataka kuone akiwa ana perform ngoma gani huko?
Sukari.
Sukari jamani.
Sukari umetengeneza wewe, right?
Favorite song.
Natamani kujua kwa haraka haraka, lakini kwa haraka haraka wakati anatengeneza Sukari alikuwa kwenye mood gani na idea ilitokana na kitu gani?
Idea alikuwa nayo yeye mwenyewe Zuchu, alinipigia simu aliniambia Troni, nataka tempo fulani ya kukimbia hivi. So nitakutumia melodies uangalie utafanya kitu gani, apige chords.
Alikuwa ameshatengeneza melody tayari.
Alikuwa nazo kichwani lakini hajazirekodi, ila ana idea tu kwamba melody inaweza kuwa noma. Akairekodi kwenye simu kanitumia. Alivyonitumia nilivyosikia melody, mimi nikapiga kodi kama kodi. Alafu nikampelekea zile kodi. Akasema hizi kodi ziongeze tena tempo bado. Ukiziongeza tempo nataka zikimbie kimbie sana yani iwe ya kuchezeka. Nikamwongezea tempo nikamrushia.
Okay.
Akaja studio. Alipokuja studio kama kawaida yake yeye anaanzaga na melody, waga anza na maneno.
Oh yeah.
Anataka kujisikia kwamba melody inakuaje. Kapiga melody, akapiga melody. Akasema ngoja hapa tunapata kitu. Nikamwachia kama lisaa lizima. Nimeona amekaa tu mwenyewe yani aongee na mtu. Ni amekaa kwenye kiti. Akaniambia I mean naomba hizi melody zangu afu nikirudi tunaua. Nilipompa zile melody, kesho alipiga simu, alikuwa kwa Diamond kwake, akasema Troni, njoo kwa Bigi tumalize ile issue yetu hapa. Nadhani pale ndo kwa na vibe yani alikuwa studio. So mimi nikaenda pale na laptop yangu nikafika nikafungua, alikuwa ashaeka verse tayari. Basi mfungulie mtu kaanza kupiga verse, kapiga verse moja. Kutia verse moja, Bigi alikuwa yupo. Kapiga verse moja, Bigi alikuja jioni, kuja jioni akamsikilizisha. Nikawa Bigi anatikisa kichwa, kama sio mbaya. Kwa sababu hakutoa marekebisho yoyote kwamba hii rekebisha hii, fanya hii, fanya hivi. Kwa hiyo Bigi kama kaikubali.
Zuchu akasema hii ngoma ni kali sana. So alipiga verse moja, yeye nadhani alisafiri, alikuwa sina show wapi.
Oh yeah.
Akaacha verse ya pili. Alivyorudi akaniambia tumalize verse ya pili, tuwe tunafanyaje? Sasa mimi nilikuwa namsubiria aje tumalize. Kumbe kaenda kwa Liza. Si vibe ilimkutia kwa Liza pale, bwana na nyimbo yangu hii Liza tumalize verse ya pili. Kampa Liza, kanipiga simu bana, hebu isikie hiyo. Mimi kusikia na verse ya pili. Lakini utata ulikuja kwenye mwendo, ulisumbua sana ile nyimbo. Ndio maana tulishirikiana na Liza. Yaani kila mwendo nilikuwa najaribu kupiga, naona sipati kitu, nachanganyikiwa. Alafu alikuwa anataka kutoa nyimbo.
Oh yeah.
So nilikuwa naomba ushauri kwa maproducer, mabro, Estukizi. Kila mtu ananiambia fanya, ukipiga mwendo huu utakuwa mkali. Piga mwendo huu utakuwa mkali. Kwa hiyo nilipiga miendo mingi sana. Pia hata LG ni mtu ambaye alinisaidia mwendo, lakini mwendo wake kidogo haukupita wenyewe kama ulizuia.
Hatari sana.
So mpaka mwendo unakuja kupatikana, Liza alitusaidia.
Yeah, ready now.
So
Yeah, ready now. Mr. LG, unatamani kuona kitu gani Zanzibar Zuchu akifanya?
Yeah. Kwanza kwa kifupi hajai niangusha.
Yeah.
Hajai niangusha since day one. Mimi mara kwanza namuona Zuchu ana perform, aliperform nyimbo yangu live kwenye, ilikuwa ni RJ anaachia EP yake, alikuwa na perform Hasara.
Yeah. Yeah.
Ya ndo nilipenda sana performance yake kwa sababu si mimi tu, hata watu waliokuwemo mule ndani walionyesha kupendezewa na performance yake. Kwa hiyo hajai niangusha, na muamini na natarajia makubwa zaidi kwake huko Zanzibar.
Oh yeah. Kizazi.
Na kwa sababu Zanzibar ni kwao nyumbani, kwa hiyo nahisi confidence anayokuwaga nayo huku ugenini kwao itakuwa mara 3 au mara 4 yake.
Yeah. Kizazi sana.
Nice.
Mr. LG na Tron tutakutana tena Zanzibar. Kuna interview tutaenda kuifanya tukiwa tunaelea kwenye maji.
The Switch.